Tulikuwa tunazungumzia safari ya kutoka kwa Tin White na mpaka kuja kwa Pasari. Hii tamthilia ya ndoa ulitarajia itakuwa na mapokezi kama haya ambayo unayaona sasa hivi kwa namba? Kwa sababu kipindi unatoka kule na Pasari anakuita, tamthilia of course account ilikuwa ndogo sana, naamini ilikuwa inaanza. Mlitarajia namba hizi mnazozipata na watu kama hawa mngewapata kwa haraka kama hivi?
Kiukweli siwezi kusema tulitarajia kwa sababu namba tulizoanza nazo zilikuwa ni ndogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kuliko kile tulichokifikiria hapo awali. Na series ya ndoa imezidi kufanya vizuri kila kona ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, ni kitu ambacho hatukitegemea, lakini tunaomba tu tuendelee kukaa hapo hapo kwenye series ya ndoa. Yeah.
Kwa faida ya watu ambao hawamjui Kiduchu, Kiduchu wa kwenye kamera na Kiduchu ambaye yuko nje ya kamera, ni mtu aina gani Kiduchu ambaye hayuko nje ya kamera?
Kiduchu bana akiwa nje ya kamera ni mtu mmoja kwanza ana aibu sana. Ana aibu sana. Yaani Kiduchu kwenye crew nzima naweza kusema ndio mtu pekee mwenye aibu kuliko mtu yoyote yule. Ya, na tukiacha hapo pia mambo yote unayoyaona yale anacheza, sijui anakatika kwenye real life. Yaani ukiacha kamera ukimwambia afanye hapo hawezi. Yaani mtu ambaye anajificha ficha sana. Kwa hiyo ni kama mtu kakimya mno, yaani ni mkimya mno kuliko mtu yoyote. Kiduchu anaweza kaa ndani asubuhi mpaka kesho yake usimuone kama yupo. Yaani na usijue kabisa kama yupo ndani au hayupo. Kambini hapo. Ndio maisha yake Kiduchu alivyo.
Lakini wewe kidogo unampenda Kiduchu
Simchukii, nampenda, ni mwenzangu, nampenda, napenda ninavyofanya naye kazi kwa sababu pia mimi ni assistant director. Yeah, namsaidia pia kwenye anapokwama na nini, tunafanya kazi ili mradi kazi yetu iweze kuwa nzuri zaidi.
nje ya maisha ya movie, ulitamani kuwa na mwanamke kama Kiduchu?
Nje ya maisha ya movie, of course Mungu anaponipangia kwamba niwe na mwanamke wa aina kama ya Kiduchu, mimi nani nitapinga? Mungu atakayenipa ndio huyo huyo, kwa sababu Kiduchu pia ni mwanamke mzuri, ana muonekano mzuri. Yes, sema tu ni vile watu wengi wanamchukulia kama katoto. Yeah, lakini ni mtu mzima anajitambua na akili zake timamu. Yes.
Kwenye movie ulitamani uipate nafasi ya Pasari ambayo anaichezea kwenye kutokuhudhuria vikao, ulitamani wewe ndio uwepo sasa, kwa sababu mwambo unaonekana pale pale dukani unampiga sound, unamwambia kashindwa sijui nini, na shemeji tena na kushawishi. Ulitamani nafasi uipate?
Of course hapana. Mimi niseme tu ukweli. Yaani Pasar hata kusoma comment zetu Pasar anaonekana anazingua sana uzuri vikao. Yeah, lakini yule anayecheza pale kama Martin ambaye ndo mimi. Martin ni mtu ambaye hacheleweshi kwanza. Nadhani unaona hata kwenye familia yake kule, yani ni mtu ambaye bandika bandua, ukitoka tu ameshaweka mwingine. Yeah, kwa hiyo ile nafasi ya Pasar mimi siwezi nikacheza jamani, watanisamehe tu wa Tanzania. Sababu siwezi kutoboa. Pasar anakaza mno. Yaani anakaza mpaka sisi wenyewe tunaoigiza naye tunasema kweli huyu jamaa anakaza. Yeah.
Na nataka kwa sababu sisi tunaona tamthilia zinatoka, lakini nyuma wa tamthilia wanaamini wa kuna watu. Kuna watu wanaamini kuwa mkiwa location kila anachokifanya Kiduchu labda mnakuta mko watu wawili ama mko mtu mmoja tu nyuma ya kamera. Uwe na ukweli kuwa kinachofanyika unakuta kina watu wachache nyuma.
Sisi kama Pasar Brand, sisi huwa tunakaa crew nzima. Yaani kuna production crew. Tunapokuwa tuna shoot, Pasar ndio director mkuu, anakuwepo, na kuwepo mimi assistant director, anakuwepo cameraman, watu wa right man, wanakuwepo watu wa sound. Kwa hiyo tunakuwa ni jopo zima linakuwepo pale ili kuhakikisha kitu chetu kinatoka kikiwa fresh kabisa. Yeah, sio kwamba anakuwa labda ni watu wachache tu, sijui watu wawili, hapana. Yaani crew inakuwa hata kama ni bafuni, tunashoot bafuni, tunahakikisha wa sound kaingia, right man kaingia, director yeye mwenyewe, Pasar, yes. Au kama Pasar yuko mbele anacheza, naweza nikawepo assistant nyuma nasimamia. Kwa hiyo tunakuwa crew nzima iko pale inafanya kazi.
Watu wana sasa hivi ushindani umekuwa ni mwingi kwenye soko la YouTube. Tunaamini tamthilia zamani ilikuwa ni mwendo wa kanda, zikaja CD, zikasumbua, wakaja mainstream, pia ulifanya huko akina Tino walikuwa wanazipeleka, lakini sasa hivi soko limamia YouTube. Na tukisema YouTube tunaamini kuna magwiji ambao wapo, kuna Clam na watu ambao walianza sana before kuitumia YouTube, na leo pia imewapa na manufaa. Ukiangalia ushindani wa YouTube sasa hivi na nyinyi ndio mnaingia mkiwa wapya na mnakuja na numbers kubwa, kuna changamoto ipi ambayo mnaiona kabisa hii ndio tukaze ili tusije kulegeza hapa tulipo?
Of course tunajifunza kutokana na makosa.
Tunajifunza kutokana na makosa, na kama nilivyotangulia kusema kwamba mi YouTube nipo huko miaka 4 sasa hivi. Yes, tukiachilia mbali hapa nilipo sasa hivi. Kwa hiyo najua changamoto nyingi sana katika soko la YouTube. Na sasa hivi watu ni wengi, yani tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Unajua mwanzo haikuwa kama hivi. Sasa hivi ndio watu wameongezeka, soko limekuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa sisi kama PASAR Brand, sisi tumejipanga. Yani tumejipanga pale ambapo walikosea, sisi basi ndio itakuwa ni nafasi ya sisi kuweza kutoboa. Kwa hiyo ndio maana tunapiga back to back kuhakikisha mashabiki zetu wana enjoy, lakini pia kuwa keep wale mashabiki kukaa katika chaneli yetu wasiondoke na wazidi kuongezeka. Yani hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunaogopa sana kesho yetu, ndio maana tunapambana sana, tunashoot sana, sometimes hatulali, tunakesha mpaka asubuhi ili kazi zetu ziweze kuwa kwa wakati, ziweze kutoka kwa wakati.
Nataka umwambie kitu kimoja Pasari ambaye ahudhurii vikao kwa Kiduchu, una kipi ambacho unaweza kumwambia?
Wewe Pasari. Pasari bana, hudhuria kikao. Alafu kwenye vikao acha kukaa nyuma, kaa mbele. Sisi tunakaa mbele. Wewe tatizo lako unakaaga nyuma Pasari. Anza kuhudhuria vikao, tukienda wote unakaa mbele, dawati la mbele kabisa. Yes, pale utafanya kitu.
Nataka umwambie kitu kimoja Kiduchu. Na ni kipi? Kwa sababu Kiduchu kasema huko nyuma aliambiwa ajui na akatafuta kazi ya kufanya kipindi anaanza sanaa. Leo hii Kiduchu yuko hapa na tumeona talent alionayo. Ni kipi ambacho unaweza kumwambia Kiduchu kwa hapa alipofikia na kazi anayoifanya? Ni kipi akiongeza ama ni kipi azidi kujifunza?
Kwanza mimi niseme tu ukweli kwamba yani Kiduchu hapa alipo au hapa alipofikia, yani ni kama lile jiwe ambalo lilikataliwa na wahashi, nimekuwa jiwe kuu la malango. Kwa hiyo waendelee kusubiri vitu anavyovifanya Kiduchu. Hivi ni bado, yani hapa ni bado kabisa, ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo kama walimkatisha tamaa huko nyuma, waliomchukua mwanzoni wakaona hajui kuigiza, hajui kufanya nini. Pasar ni mtu mmoja ana IQ kubwa sana. Yani Pasar ni mwandishi ambaye ana IQ kubwa sana, ni director. Ya, kwa hiyo aliliona, yani alimtazama Kiduchu akajua ni nafasi gani anaweza composition Kiduchu na akaweza kucheza kwa haya yote anayoyafanya. Ni nguvu ya Pasar kubwa sana inatumika. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wamsubiri Kiduchu katika hizi episode zinazoendelea. Mtamfurahia sana Kiduchu na hamtoamini hata nyie mliomtupaga huko Kiduchu kwamba huyu ndio Kiduchu. Yes.
Nataka uambie kitu kimoja mashabiki tukiwa tunaelekea mwisho ambao wanatazama tamthilia ya Ndoa kutoka kwa Pasari Brand. Una kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki zenu cha mwisho?
Mi kwanza niwaambie mashabiki zetu kwamba tunawapenda sana, tunaomba muendelee kufuatilia series yetu ya Ndoa, msisahau kusubscribe, kulike, kushare, umeelewa eh? Kwa hiyo kazi zetu zinaendelea kuja, ni back to back, yani kazi ni nyingi zinakuja. Yani mkiingia kwenye Pasar Brand mtakutana na kazi. Pia tuna chaneli mbili, tuna Pasar Brand, tuna Pasar Film. Kwa hiyo ukienda Pasar Film utakutana na kazi yetu, ukija huku Pasar Brand utakutana na Ndoa mwanzo mwisho. Kwa hiyo tutapiga kazi back to back na tunawaahidi hatutawaangusha kwa lolote lile. Ina maana sisi tutakuwa na nyie mwanzo mpaka mwisho. Endeleeni kutufuatilia, tunawapenda sana mashabiki zetu.
Nataka kwa faida ya watu waambie wanakupataje kwenye mitandao kuanzia Instagram, TikTok, Facebook na wapi? Unatumia jina gani?
Kiukweli kwa sasa hivi mimi account ninayotumia ni moja tu ya TikTok. TikTok natumia Mweusi OG, Mweusi OG. Ukiandika Mweusi OG utaniona. Yes, na kwenye profile kuna picha yangu imekaa ambayo ni ile picha ya kwenye series hii ya Ndoa. Kwa hiyo ukiandika Mweusi OG TikTok ndio utanipata mimi pale. Unaweza ukanicheki ukashare, kwa sababu pale na post sana clip ambazo ni vipande vya hii series ya Ndoa. Aidha nimecheza mimi kama Martin mwenyewe na mke wangu Tami, au ni Pasari au Kiduchu mwenyewe. Nadhani ukiingia pale utaona kazi zangu zote, naomba mnifuatilie pale pia. Na pia pale panaweza pakakusaidia kama pengine hujapata notification kwamba tumeshaachia kazi. Mi tunapoachia kazi huwa nakata kipande ambacho cha kazi iliyoachiwa naweka pale, unakimbia pale then unaondoka YouTube.